Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Saa zinazidi kuyoyoma kuelekea mchezo wa kesho kati ya Simba na Azam FC utakaopigwa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza kuanzia saa 10 alasiri ya kesho Februari 9 mwaka huu. Leo makocha na manahodha wa timu hizo wametambiana kuibuka na ushindi na kuendelea kusogea juu kwenye msimamo wa ligi, huku tambo hizo zikiungwa mkono na wasemaji wa klabu hizo zenye makazi yake jijini Dar es Salaam. Mwananchi Digital tumekusogezea sehemu ya tambo hizo kama anavyoeleza kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola.
Mechi haiwezi kuwa rahisi siku zote, hakuna mechi rahisi ambayo wanakutana Simba na Azam. Huwa mechi ni ngumu, ukichukulia ubora wa vikosi. Tunawaheshimu sana Azam, ni miongoni mwa timu, naweza kusema ni miongoni mwa timu bora kabisa katika ligi yetu, timu ambayo imewekeza kwenye klabu, timu ambayo ina wachezaji wazuri na mwalimu mzuri. Na imani mechi itakuwa ngumu sana, lakini pamoja na hayo yote tunaelewa ubora wao, tunaelewa uzuri wao. Sisi tumejipanga pamoja na ugumu wao na ubora wao, tuhakikishe tunapata pointi 3 katika game ya kesho. Tunajua ubora wa Azam, tunaujua ugumu wa Azam, tumejipanga kuhakikisha tunapata pointi 3 katika mchezo wa kesho. Siku zote tumesema jamani, ratiba iko tight sana. Tunacheza mechi kila baada ya siku mbili, kwa hiyo huwezi kutumia wachezaji wale wale, lazima uweze kubadilisha. Kwa hiyo nafikiri hukumuona Ngoma alikuwa yupo, alijiunga na sisi Tabora na akashaanza mazoezi na timu. Swala la kumuona kesho au kutomuona kesho ni swala la benchi la ufundi. Kwa hiyo kutakuwa kuna mabadiliko, kuna wengine vile vile watapewa nafasi kama ambavyo tulivyofanya kwenye mechi ya Tabora. Kwanza niwapongeze na niwashukuru sana mashabiki wa Simba, kiukweli wamekuwa wakitusupport, wakitufuata kila sehemu tunapokwenda na wamekuwa na sisi katika hali yoyote inayotokea. Kiukweli nataka tuwahakikishie na tuwaambie kwamba kesho tutafanya kile kitu kila mwana Simba anahitaji Simba ifanye.
Tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho na maandalizi yanaendelea vizuri. Kwa hiyo naamini wana Simba ambao wako Mwanza wasubiri kupata burudani na kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri. Kwetu sisi wachezaji hakuna mwenye pressure kwa sababu si mara ya kwanza tunacheza na Azam. Na future tunacheza michezo mingi na Azam ni watu ambao tunafahamiana. Kwa hiyo sisi kama wachezaji hatuna pressure yoyote. Nafikiri maandalizi yameenda vizuri kabisa kuhakikisha kwamba kesho tunapambania pointi tatu ambazo zimetuleta Mwanza. Nafikiri ligi ilikuwa imepumzika kidogo na tulikuwa na gap kubwa sana ambalo lilikuwepo. Kikubwa sasa hivi ambacho tunapambania ni kuendelea kupunguza gap ambalo lipo kati yetu na watu ambao wametuzidi. Kwa hiyo kila mchezo ambao uko mbele yetu kwetu sisi tunaochukulia kama ni finali kuhakikisha kwamba tunapata matokeo na tunazidi kupunguza gap. Azam wana kikosi kizuri na nafikiri mpaka wamefika pale sio kwa kubahatisha, kwa sababu wana perform vizuri. Kwa hiyo kwanza hilo kama wachezaji tunalielewa na nikuhakikishie tu kwamba tutaingia kwa kuwaheshimu Azam, japokuwa sisi ni timu kubwa, lakini tutaingia kwa kuwaheshimu na kuhakikisha kwamba tunawaheshimu. Kwa lazima tupambane kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Kwa hiyo njia namba moja ni kuhakikisha kwamba tunapambana kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo na tunaweza kupunguza gap kwa ajili ya kuendelea kusogelea ubingwa. Kwanza niwashukuru mashabiki wa Kigoma, pili niwashukuru mashabiki wa Tabora. Sasa nafikiri ni watu wa Mwanza zamu yao, mashabiki wa Mwanza zamu yao, wana Simba na Watanzania kwa ujumla nao wanapenda burudani. Nafikiri burudani imehamia Mwanza, kwa hiyo yote kwa yote wana Simba tunawaomba waendeleze zile dua zao, lakini pia tunawaomba wajitokeze kwa wingi kesho CCM Kirumba, kwa pamoja tuweze kuzipigania alama tatu na kuweza kuendelea kuperform vizuri katika mechi zetu ambazo zimetuleta kanda ya Ziwa. Kwa naamini kwa pamoja wakijitokeza kwa wingi, kwa pamoja tutapigania alama tatu na kuhakikisha kwamba tunarudi na ushindi nyumbani.
I just hope that tomorrow the decision of the game will be sportively, nothing else, because we know that sometimes things can happen. Like I said, after Dodoma, you saw Lusajo to score a perfect goal and the referee decided that it was offside. Everybody in the stadium saw that there's no offside. On each people who watch TV saw that there's no offside. So it's important if tomorrow we want a good game, we need to have two big teams. We have, I think, the two big teams, and we need to have good referees. I don't have doubt that tomorrow we will have very good referee, but we want fair decision. We want fair decision For the two teams, not only for Azam, but for Simba too. And at the end, we don't want to lose because of a wrong decision, and we don't want to win because of a wrong decision. We want that, one more time, sportively, the decision of the game will decide the issue of this game. It's a game, important game for the season, what can happen in the season. So since we start the training, we saw the player to work really hard. So now I think we are ready to play this game. We know that we play against a big team. When I say the big team, it means that top player in each line, very good coach who won a lot of trophy in Africa, staff member with a lot of experience. So we know that it will be difficult for us. It's like to play a Champions League game. We know that when you are Simba, you have the pressure to win each game. But we don't have this pressure. But we have ambition. We have ambition for tomorrow because, like I said, we work hard. We will play with professionalism like we did most of the time. We have a plan. We want to keep our philosophy because it's important, whatever the game, whatever the opponent, we have a philosophy of game and we want to keep it.
Kama tulikuwa tunawakimbia Azam, basi bodi ya ligi ndio walikuwa wanatusaidia kuwakimbia Azam, kwa sababu wao ndio walikuwa wana postpone hiyo ratiba, na bodi ya ligi ipo pale kwa ajili ya vilabu vyote. Mechi ile ilikuwa inaahirishwa kwa sababu za msingi sana. Kumbukeni sisi ndio timu ambayo inashiriki mashindano mengi zaidi Tanzania hii. Tulikuwa na African Football League. Kwa hiyo ratiba yetu usitupangie. Kwa hiyo ratiba yetu haiwezi kufanana na timu ambayo ina mashindano mawili tu Tanzania hii. Lakini vile vile sisi tuna group stage ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ratiba yetu haiwezi kufanana na Azam, na ndio maana unaona sisi tukawa na viporo vingi kuliko timu nyingine, kwa sababu sisi tulikuwa na majukumu mengi zaidi ya kitaifa na kimataifa kuliko Azam FC. Na muda sasa umefika. Kama tulikuwa tunawakimbia, kama tulikuwa tunafanyaje, hatimaye sisi ni people. Tarehe 9 CCM Kirumba tutakwenda kupata majibu.
Kwetu sisi Azam Football Club ni mchezo ambao tumeusubiri kwa muda mrefu. Tumesubiri siku ifike ya kuwa kwamba tunakaa kwenye hatua kama hii, tunapata muda wa kwenda kwenye pre-match meeting. Ukishakamilisha hatua muhimu kama hizo, maana yake unajua huu mchezo upo. Kama hazipo, maana yake ni mpaka wa saa mwingine. Kwa hiyo finally siku imefika. Maandalizi kwetu sisi ni mazuri. Tunao baadhi ya wachezaji ambao tunawakosa kama ambavyo ametangulia kuzungumza mwalimu awali, lakini hawa tuliokuwa nao waliosalia including sajili zetu mpya za kipindi kifupi cha usajili cha mwezi Januari ambacho kilianza Disemba jioni, wote wako kamili, wako tayari na wako kwenye kikosi ambacho tumesafiri nacho. Kwa hiyo naomba nimkumbushe ndugu yangu na nyinyi wanahabari kwamba mchezaji anayevaa jezi namba 6 ambaye mara ya mwisho salamu ngumu ngumu alizipeleka akiwa amevaa jezi namba 6 japo na timu nyingine kwenye uwanja huu huu, naye yupo, haumwi hata kope. Kwa hiyo tuko tayari kwa hiyo mechi. Tunayo sababu ya kushinda kila mchezo ambao tuna uko mbele yetu, na ndio target ambayo tumejiwekea kwamba as a team hatutaki kujua tuko na nani juu kwenye nafasi ya kwanza, ya pili au ya tatu. Sisi tunachokitamani kama timu ni kufanya vizuri kwenye kila mchezo, kushinda kila mchezo. Haijalishi unacheza na uzito wako, uzito wa kati au unyoya. Yoyote ambayo unakutana naye fanya vizuri. Ukifanya vizuri, maana yake unaweza kukusanya alama ambazo zitakuwa zinakuweka nafasi nzuri. So probably kesho ni miongoni mwa michezo ambayo tulikuwa tunaisubiri, na inawezekana ni miongoni mwa michezo ambayo tumeiwekea hizo hesabu, na inshallah tunaomba heri iwe kwetu. Sitaki kuongea sana. Nawashukuru sana kwa kujitokeza, mashabiki waje uwanjani, na sisi japokuwa mechi ni ya Simba, lakini na sisi tumekuja na zawadi kwa ajili ya mashabiki wetu wa Azam FC na mashabiki ambao wanatuunga mkono. Tuna jezi zetu tumekuja nazo kutoka msimu uliopita na za msimu huu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.